Msalaba wa Kristo. Tumesikia katika somo la pili kwamba Yesu aliyekuwa Mungu, aliyekuwa na utukufu, akaamua kuacha ule utukufu wake na akawa binadamu. Na akawa binadamu si mtu tajiri, si mtu maarufu, akawa binadamu maskini. Na isitoshe alikuwa maskini, na chini ya umaskini akajifanya mtumwa wetu, na chini ya kufanywa mtumwa wetu katika maisha yake ya kuwa karibu na wote wenye shida na misalaba, akakubali kufa kifo cha mtumwa. Hapa bahati nzuri tunaona picha ambapo haionyeshi mateso ya Yesu, inaonyesha Yesu, lakini mimi bahati mbaya ile msalaba ambapo natumia siku ya Ijumaa sikuweza kuileta basi, kwa sababu bahati mbaya imevunjika kidogo kidogo, sio tutatengenezaje, lakini labda tutairudisha tena. Akawa mtu mtii hata msalaba. Akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Si ndivyo naimba eh? Sawa. Sasa Yesu akawa mtii kwa Mungu, kwamba Mungu anataka sisi binadamu tupate tena njia ya kwenda mbinguni na tuwe na uzima wa milele. Ndicho anachokitaka Mungu. Binadamu yeyote yule sasa, sio Mwisraeli, binadamu yeyote yule hawezi kupata tena njia ya kwenda mbinguni, na isitoshe awe na uzima wa milele. Anayohangaikia Mungu sio uzima wangu, hata uzima wangu wa sasa ninapoumwa kidole, hata uzima wangu ambapo labda leo nataka kupata mshahara mzuri. Yeye ameona kwamba cha maana kwangu mimi na wewe sio miaka hii 30, 40, 50, 90 tunayokuwa nayo, ni kile kinachotokea baada ya miaka hii 40 na 50 na 60 na 90. Popote utakapokuwa umemaliza muda wako kukaa hapa, mambo yatakuwaje yaliyo ya milele? Mungu ndicho alichokuwa analilia. Hawezi kukaa na binadamu wema mwenye mapenzi mema, hawezi kukaa naye kama baba aliyekuwa anamgoja bwana mpotevu arudi, amuingize tena kama mwanaye, amvalishe tena vazi, ampe tena pete la kuwa mtoto wake, ampe mpaka na viatu, aingie sasa tena kukaa katika nyumba ya baba, kwa sababu ametaka kuingia katika nyumba. Na kama Mungu asingefungua ule mlango, hata ukitaka utabaki utaishia kama nani, kama mnyama yeyote yule atakavyoishia. Kwa hiyo Mungu ndivyo alivyokuwa amekusudia. Sasa baada ya binadamu katika kuumbwa kwake alikataa kukaa pamoja na Mungu, akataka yeye awe Mungu. Ndio kosa la nini la Adamu na Eva. Alimkataa Mungu na anataka yeye awe Mungu, yani aamue yeye katika ubinadamu wake kilicho chema na kilicho kibaya, bila kujua kwamba kwa kuwa sisi ni viumbe, mambo nyingine, mambo mengi tutakayoyatagua chafua sio yale yaliyo mema, ni yale yanayonipendeza, yanayonifurahisha. Sasa ndicho tunachokifanya. Dhambi zetu zote ndio hiyo hiyo tu, hakuna ujanja mwingine. Mimi naona kwamba sasa hivi nikizini basi inanipa furaha, sasa hivi nikiiba inanipa furaha, nikimnyanyasa mwingine inanipa furaha. Yote sisi tunachagua kile kilicho sasa hivi hapa mimi kinachonifaa sasa hivi.